Tunaenda kujibu swali la mwenzetu ambaye ameuliza inductor ni nini, kama mnavyoliona hapo hilo swali, na nitaenda kujibu kama ifuatavyo kwamba inductor kama inductor yenyewe kwanza ni coil, umeona hiyo hapo ni coil ambayo yenyewe hiyo coil kazi yake ni kutengeneza hali ya usumaku, au wengine wanasema kazi yake ni kuhifadhi energy, kuhifadhi nguvu kwa njia ya usumaku. Kama ilivyo vile vile kwenye capacitor yenyewe inahifadhi nguvu kwa njia ya charge, lakini yenyewe inductor inahifadhi nguvu kwa njia ya usumaku. Tutakuwa tumeelewana mpaka hapo. Utaka kuijue inductor kwa kutumia multimeter, utapima hapa, utaita sehemu yenye ya continuity, alafu utakuwa unagusisha zile terminal za inductor yako, unagusisha mwishoni na mwishoni. Umeona, lazima itapiga alamu, alafu itakupimia 0 0 0 0, zingine zinaweza kupima 0 1 0 2, zote ni sawa. Lakini kama mnavyoona inductor ni coil, kama mnavyoona hivyo coil, na hii coil inatofautiana na ukubwa. Kuna zingine idadi ya mizunguko inakuwa mingi kulingana na uhitaji wa kuhifadhiwa kwa nguvu. Mizunguko inapokuwa mingi ndipo nguvu itahifadhiwa kwa wingi, lakini vile vile ili nguvu ihifadhiwe kwa wingi, basi itahitajika umeme unaopita hapo kwenye inductor uwe mwingi zaidi. Sijui tumeelewana hapo. Kwa hiyo mzunguko mdogo ndio kiasi cha usumaku utakaohifadhiwa au utakaotengenezwa ndipo utakuwa mdogo zaidi. Mizunguko ikiwa mingi ndipo idadi ya usumaku utakuwa mkubwa zaidi. Lakini pia ili usumaku uwe mkubwa basi na nguvu, yani umeme, volt zinazopita hapo ziwe nyingi zaidi. Nitakuwa umenielewa. Twende tukaangalie inductor jinsi zilivyo, aina zake tofauti tofauti. Nimeanza na hii hapa kama mfano tu simple, kama tu coil mnavyoiona hapo ni coil hiyo. Lakini pia ipo hiyo hapo. Hiyo ni inductor. Nyingine pia hiyo hapo, umeona inductor. Kuna hii hapo, mtakuwa mmeiona hapo, nayo ni inductor. Kuna hiyo hapo ni inductor, umeona. Kuna hiyo hapo nayo ni inductor, umeona hizo zote ni inductor. Lakini kuna hii, kama hii hapa, lakini pia kuna hii hapa, umeona hiyo ni inductor. Ama tuipime kabisa ili uone itakavyotupimia kwenye mita. Nadhani mmeona jinsi inavyopima. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Lakini nimesema pia nia ya inductor ni kuhifadhi energy kwa njia ya magnetic field, kama vile vile ilivyo kwenye nia ya capacitor, kama vile vile ilivyo kwenye nia ya battery, ndio hivyo hivyo. Lakini utofauti ni kwamba inductor inafanya kazi mpaka umeme uwepo. Umeme usipokuwepo haitafanya kazi. Na sharti ni kwamba umeme lazima upite hapo kwenye inductor. Kwa hiyo ndio hivyo. Kama utakuwa na swali zaidi unaweza ukanicheki hapo chini kwenye comment na mimi nitakujibu.